Yes, salama, habari yako?
Habari? Salama kwema.
Yes, samahani nilikuwa na shida na Bishop Emmanuel Mgaya au alimaarufu Masanja Mkandamizaji.
Ngoja, una appointment naye yote?
Mimi ni mwandishi wa habari na leo nimetambua kwamba ana kitu kikubwa kiko mbele yake, kwa hiyo nimeona nije niongee naye.
Sasa huku ndani tupo kazini, shughuli za ufundi zinaendelea.
Yes.
Sasa ngoja dakika moja.
Sawa.
Halo Port.
Naona umemwacha bwana kameramani, tafadhali. Najua uko kwenye kazi. Siku ya leo mimi Esther Dennis, mtangazaji, nimeamua kuja kumtafuta Bishop Emmanuel Mgaya kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye mitandao vile kuna maandalizi ya kazi inaendelea. Sasa leo nimeamua kuja site, nimepiga simu sana akaniambia yuko site. Kwa hiyo mimi na wewe tuongozane ili tuone nini kinaendelea, na hapa ndio kwenye kanisa la Bishop Emmanuel Mgaya kama unavyoona. Odi, naamua kumtafuta mlinzi ili kujua nini kinaendelea. Yes, salama, habari yako?
Habari? Salama kwema.
Yes, samahani nilikuwa na shida na Bishop Emmanuel Mgaya au alimaarufu Masanja Mkandamizaji.
Ngoja, una appointment naye yote?
Mimi ni mwandishi wa habari na leo nimetambua kwamba ana kitu kikubwa kiko mbele yake, kwa hiyo nimeona nije niongee naye.
Sasa huku ndani tupo kazini, shughuli za ufundi zinaendelea.
Yes.
Sasa ngoja dakika moja.
Sawa.
Halo Port.
Kama unavyoona mambo ni moto, mambo ni mazito, wanajaribu kuongea nao ili niweze kuingia ndani.
Kuna ugeni, kuna ugeni.
Tafadhali andamana na mimi ili tuweze kujua nini kinaendelea wakati huu.
Okay.
Yes. Tunaingia sasa kwenda naona umemwacha bwana kameramani, tafadhali. Najua uko kwenye kazi, tamani kuonana na Bishop. Tafadhali unaweza ukaniongoza ili nijue Bishop atakuwa wapi.
Hii kesho ikipigwa ikilala, kesho ipigwe maji, Jumapili unajenga
Kama mnavyoona niko site kwenye ambako mafundi wanaendelea na maandalizi mbalimbali. Nadhani hapa kuna vitu vingi ambavyo tunatamani leo tuongee kuhusiana na nini kinaendelea hapa site.
nafikiri za ukutani.
Yes. Kumbe mtumishi yuko mahali hapa.
Bwana.
Tafadhali Bishop, tungetamani kuongea naye.
Angalia angalia, usio karibu. We nani?
Mimi ni mwandishi wa habari naitwa Esther Dennis na leo niko hapa kwa mahojiano mafupi na wewe askofu.
Mahojiano, hebu njoo. Unaruhusu tena watu mahojiano na tuko kazini.
Ameomba kwa interview fupi tu.
Lakini unajua tuko kazini.
Yeah, I know. I know, lakini ni vyema kuwasikiliza kwa ufupi.
Sawa.
Maarufu.
Sawa. Basi njoo tuongelee huko.
Tafadhali Bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina Bishop.
Mnatokea wapi?
Sisi bwana ni Watanzania, lakini pia mimi ni mtangazaji kutoka chombo cha habari kinaitwa Masanja TV, na leo niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe mambo mawili matatu.
Okay.
Nimefika site, nimeona ujenzi unaendelea. Kuna watu wanajiuliza, Masanja amekuwa bishop kwa muda wa miaka 5 kama sikosei. Una nini la kuambia mtu ambaye anakutazama anaposikia neno Feel Free Church? Kwa nini Feel Free Church?
Kwanza tunamshukuru Mungu.
Yes.
Ni kwa neema tu.
Yes.
Hamna namna tunaweza tukajisifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi tuko hapa kama ambavyo umesema, hapa ni Feel Free Church, hapa ni makao makuu na bado tunaendelea na ujenzi wa hili eneo kama hivi ambavyo unaona. Lakini jambo ambalo tunajivunia na kumshukuru Mungu ni neema tu ambayo Mungu ametupa ndani ya muda ambao tumeanza huduma sasa hivi ni miaka 5, na ndani ya miaka 5 tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye kazi ya Mungu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatuna cha kujivuna, hatuna cha kujisifu zaidi ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu ndani ya miaka hii 5.
Wow, that's very good. Lakini kuna mtu anajiuliza kwa nini kanisa ni kubwa kiasi hichi? Ingewezekana kabisa ungejenga kanisa dogo ambalo ungeweza kulizindua mapema. Kwa nini umejenga kanisa kubwa hili? Na kuna wachungaji wana huduma za miaka 10, 20 hawajafika hapa. Nini siri ambayo iko ndani ya uwezo wako?
Okay. Jambo la kwanza niseme, kila mchungaji anayo maono.
Yes.
Kuna somo moja ninaendelea nalo kuwafundisha watu, unaona nini? Ninachoamini kila mtumishi wa Mungu kuna kitu anaona ndani yake kwenye huduma anayoifanya. Sasa sisi Mungu ametupa neema, sitaki kusema ya kiwango ambacho unakiona hapa. Huu ni mwanzo tu. Mimi ni moja kati ya watumishi wa Mungu wapya kabisa kwenye huduma.
Yes.
Kwa hiyo ninamwamini Mungu in 10 20 years mbele tutakuja kufanya mambo makubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Kama tu ndani ya miaka hii mitano Mungu ametuwezesha, na natamani ieleweke vizuri. Ndani ya miaka mitano, unaitwa nani, sorry?
Naitwa Esther Dennis.
Esther, okay.
Yes.
Ndani ya miaka mitano Mungu hajatupa tu neema ya kuwa na hili kanisa. Ndani ya miaka mitano Mungu ametupa neema ya kuwa na kanisa ambalo tunaendelea kuabudu sasa hivi, liko Kinondoni, Ada Estate, jirani na uwanja wa Leaders. Lakini ndani ya miaka mitano Mungu ametupa kanisa lingine la Feel Free Church lililoko Kibaha. Pastor Patrick yuko pale. Ndani ya miaka mitano Mungu ametupa kanisa lingine linaloitwa Feel Free Church Dodoma, Pastor Kelvin yuko pale. Tuna Feel Free Church ya Arusha. Ndani ya miaka mitano Mungu ametupatia Pastor Clayton yuko pale Arusha. Tuna Feel Free Church Katavi, Pastor Malela yuko pale. Tuna Feel Free Church Karatu, mtumishi wa Mungu yuko pale. So ndani ya miaka mitano Mungu ametupa neema ya kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango ambacho tuna kila sababu ya kumshukuru.
Wow.
So tulianza hii project ya ujenzi miaka mitatu nyuma, na baada ya kufanikiwa kununua hili eneo, kwa sababu eneo tulilokuweko pale Kinondoni sio la kwetu. Kwa hiyo tuliponunua tukaanza project ya ujenzi, na Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu ametufungulia milango. Sisi ni kanisa jipya. Tukisema ni miaka mitano ya huduma, maana yake sio miaka mitano ya kuwa tumeanza kanisa lenye washirika. So miaka mitano ndio tulikuwa tunayaanza haya maono. Kwa hiyo tulikuwa na structure ya pale Kinondoni ambayo haina washirika. Kwa hiyo nilikuweko mimi, mke wangu, tulikuwa na wafanyakazi wetu kwenye ofisi yetu nyingine wawili na washirika wengine kama wanne. Kwa hiyo kama mtu 7 8 hivi. Na tumekuwa pale tukiendelea na huduma kwa muda kama miezi 6 7. Kwa hiyo miaka ambayo Mungu ameendelea kutuongezea washirika tuseme labda ni miaka mitatu. Na sisi kama Free Church tumekuwa na washirika wengi vijana ambao unaelewa vijana hawawezi kusapoti maono makubwa kama ambavyo wenzetu wanaweza kusapotiwa na vijana.
Yes. Yes.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu akitufungulia milango ya huku na huku. Mimi unajua ni mkulima, so anytime Mungu kwa hii miaka ambayo tumeanza huduma nimeona hadi mazao yanaongezeka. Kwa hiyo
Mazao yanaongezeka baada ya kufungua tu kanisa.
ndio mpunga umekuwa unazaa kwa zaidi ya kabla ile ambapo hatuwe na huduma.
Kabla Pastor au Bishop Emmanuel Mgaya, watu wengi wamekuwa wakikutupia maneno mtandaoni na kushangazwa na kwamba wewe umekuwa msanii, umekuwa mtu wa maarufu, lakini ghafla maono yako umeleta kwenye uchungaji. Je, unadhani hayo maneno hayawezi kukatisha tamaa siku moja ukasema unaacha hivyo vitu na kuendeleza na shughuli zako zingine za kilimo?
Asante sana. Kwanza nikusaidie pia wakati unaniita, wala usipate shida kuniita aidha pastor au bishop, wewe niita hata Masanja tu ni sawa sawa.
Sawa.
Na nataka nikwambie uelewe, jambo la kwanza, kama kuna masomo ambayo mimi nilipata A zote ni masomo yanaitwa maneno ya watu, hayawezi kubadilisha chochote kwenye kile ambacho Mungu amenitia kufanya. Na ukiona unafanya kitu hamna mtu anakupa maneno, maana yake ufanye sawa sawa.
Yeah.
So mimi am happy once ninafanya kitu na watu wanaongea. Wengi wa watu wanasema tumeanza kanisa ili tupate hela, tupige hela. So mimi ni tofauti, mimi nimeanza kanisa ili linipige hela. Kwa sababu mimi kanisa ndio linanipiga hela. Kwa hiyo mimi sijaelewa hiyo story ya tunaanza kanisa ili tupige hela.
Na kuna usemi ulisema sadaka sio lazima. Huku je, watatoa sadaka?
Kwanza hata huko ambako nimesema sadaka sio lazima, pia wanatoa sadaka. Issue ni kunielewa tu. Sadaka sio lazima, Esther, ni kwa sababu hakuna mchungaji anaingia kwenye pochi za watu, kwenye wallet za watu kutoa sadaka.
Yes.
Yaani kwamba lazima lete hiyo, lete itoe. Ni wewe unayeingia kwenye pochi yako, ni wewe unayejua mimi Mungu amenibariki kiasi gani wiki hii, fungu langu la 10 ni kiasi hiki. Kama ni wewe unaye decide, hiyo ni lazima au ni hiari?
Hiyo ni hiari.
Ndio maana ya sadaka sio lazima. Sadaka ni hiari kwa mtu aliyeijua, yani ya mahusiano yako na Mungu anakufanya wewe udecide kwamba mimi nitatoa sadaka kiasi gani. Lakini si tuna sadaka. Kanisa tunatoa sadaka tena zaidi ya tatu. Na nielewe. Kwa hilo halina hata mjadala. Lakini mimi natamani sana watu waelewe kwamba tunapomtumikia Mungu ni hatuwezi kueleweka kwa mtu ambaye hajaitwa kumtumikia Mungu. Haiwezi ku make sense. Ndio maana unasikia kuna watu wanasema vibaya, lakini haiharibu kile tulichoitiwa kufanya. Can you imagine mtu anayenisema vibaya yuko sijui chobingo za wapi huko, amepauka, hana uhakika hata kama atakula. Mimi ambaye Mungu amenipa neema ya kumtumikia, tumejenga jengo hili hapa unaloliona lenye billions za kutosha zimeingia hapa. Mtu akiniambia leo sijui nini nani eti niumie niache kufanya nilichoitiwa kufanya, Itakuwa mtu wa ajabu sana. So sisi tunajua assignment tuliyoitiwa kufanya, na huu ni mwaka wa 5. Yani tunaendelea.
Wow.
Yani hayo maneno tushayapitia kuanzia kabla ya kuwa na church.
Wow.
Yani mimi since niliokoka walianza kusema. Ninamshukuru sana askofu wangu anaitwa Dr. Bruno Mwakibolwa.
Wow.
Yeye ni askofu wa kanisa la Mito ya Baraka aliyenihubiria nikaokoka.
Wow.
Kwa hiyo tangu nilianza kuingia kanisani walianza kuongea. Sasa kuanzia nilivyookoka mpaka leo ni miaka mingi, kwa nishakuwa nunda wa kitu kinaitwa maneno.
Na tutegemee ili kanisa lini watu wataweza kuingia na kuanza ibada? Maana naona bado ujenzi unaendelea. Je, kuanzia hivi sasa hivi ibada zinaendelea au mko hapa kwa ajili ya tukio maalum? Natamani kufahamu hilo.
Okay, tuko hapa kwa sababu tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 ni anniversary yetu ya miaka 5 ya huduma, na ndio siku ambapo tutaanza kuabudu hapa ndani rasmi.
Wow. Wow.
Kwa hiyo tutakuwa na sherehe kubwa sana. Tumejipanga tarehe 29 mwezi wa 6 kuhakikisha tuna sherehe kubwa. Tunataka jiji la Dar es Salaam litikisike kwa misosi ambayo watu wataipiga kutokea.
Watu watakula bure hiyo siku?
Nasema hivi, sio tukula. Siku hiyo sisi hatutaki kusema tutakuwa na wali nyama. Siku hiyo ni siku ya nyama wali.
I say.
Tunataka nyama ziwe nyingi kuliko wali. Na unajua mimi ni mkulima, kwa hiyo tumeleta container za mchele hapa ili kuhakikisha ndugu zangu walioko hapa Mburahati.
Yes.
Kuna mtu anajiuliza hata hapa ni wapi? Hapa ni Mburahati, jirani na uwanja wa Barafu, pembeni yake tuko hapa.
Yes. Wow.
Na siku hiyo tutaandaa wali ambao hawajawahi kula huo wali.
Je, watu wanajiuliza la kutakuwa na dress code au kuna mgeni rasmi na wanatakiwa kuja na chochote kama kiingilio?
Zimetokea sherehe nyingi. Yes. Dress code ni white. Watu waje wamepiga kitu white.
Full white.
Ukiweza kupiga full white utakuwa umetisha sana, lakini ukiweza kuungaunga tu hata vipande vipande viweko na weupe ili uonekane ulikuwa umekuja kwenye shughuli uliyoidhamiria, itanoga zaidi. Shughuli itakuwa na mgeni rasmi. So far tumeshapata mgeni rasmi. Mgeni rasmi wana ni Pastor Tony Kapola. So ndio mgeni rasmi wa siku ya tukio hapa.
Wow. Yes.
So tumewaalika maaskofu mbalimbali wakiongozwa na Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa Mito ya Baraka na maaskofu wengi wakubwa hapa mjini.
Yes.
Tumekuwa tukiheshimiana, watakuweko maaskofu kutoka nje ya mji, wachungaji, manabii, mitume, waimbaji, kwaya.
Yes.
Siku hiyo hapa patakuwa ni burudani tu, kwa sababu siku hiyo ni kula, kunywa na kumshukuru Mungu kwa miaka hii 5 ya huduma.
Wow.
Kwa hiyo nitoe wito kuambia rafiki zetu ambao wanatuangalia live au watapata nafasi ya kuiangalia hii clip ya kwamba tumejipanga kusherehekea tarehe 29 mwezi wa 6 anniversary ya miaka 5 ya Free Church.
Yes.
Nasema tumejipanga kusherehekea. Hayo unayoona ni maandalizi ya sherehe. Hatutaki mtu ajikwae. Unaona palikuwa pajaisha.
Yes.
Sasa tumesema tu design ngazi na tukasema tuweke ngazi chache tu, mbili. Yaani ukikanyaga nganga umeenda kwenye chakula.
Yes.
Umeona? Nganga umeenda kwenye maji, nganga umeenda kwenye soda, nganga umeenda kusifu, nganga umeenda kuabudu. Tumeweka simple. Lakini kama ambavyo unaona church ilivyokaa, tunahakikisha ukija na kiatu umekipiga kiwi unatoka nacho kisafi, full tiles kama ambavyo unaona.
I say, hii kanisa ni babu kubwa sana.
Lakini tunaomba sana wageni watakao kuja siku hiyo.
Yes.
Hapa pote tunafunga vioo, hapa pote panagongwa vioo. Kwa hiyo usije ukaenda unakatiza katiza useme hapa upe naona madhabahu, utajigongesha ushindwe kula, tuanze kupeleka hospitali. Humu wote tunapiga vioo kama ambavyo unaona mafundi wanaendelea na zoezi la vioo.
Ndio. Yes. Yeah.
Lakini bado hatujakamilisha ujenzi kwa sababu unaona kule juu bado tunaendelea. Kwa hiyo baada ya anniversary tutakuwa tunaweza kuendelea na ujenzi wa huko juu.
Turudi hapo kwenye anniversary. Unajua Bishop, umesema habari za Tony Kapola, ni mchungaji ambaye ni kijana, ameanza na moto. Kwa nini umemchagua kijana mwenzio awe kama mgeni rasmi? Tunaamini siku zote wageni rasmi wanakuwa wazee, watu wazima. Kwa nini Tony Kapola?
Of course, kwanza nikwambie
Yeah.
unaweza usielewe leo.
Yeah.
Nakumbuka wakati nilikuwa na Pastor Tony Kapola Morogoro, alikuwa amejenga kanisa kubwa sana pale Morogoro, na siku alinikaribisha kwenda kuliona lile kanisa. Nakumbuka nilimwambia Pastor Tony, nikasema Pastor, naomba ramani ya hili jengo ili nikajenge jengo kama hili.
Wow.
Alini-inspire kwa kiwango kikubwa, na hizo siku Pastor Tony alikuwa hayuko Dar es Salaam, alikuwa yuko Morogoro.
Wow. Yes.
So amekuwa rafiki, amekuwa mshauri, tumezungumza kwa muda mrefu na ana hasira na kazi ya Mungu kuendelea.
Wow.
Mara zote wakati tukizungumza naye kwa habari ya gospel humtoi hapo.
Yes.
Sasa nakumbuka wakati mwingine nilivyomshirikisha kwa habari ya ujenzi, na hiyo siku pastor alikuwa amekuja Dar kwenye huduma, anarudi Morogoro, akaniambia hapa niko na ramani, uko wapi? Mimi nakumbuka sijui nilikuwa Mikocheni, So ikabidi tukutane juu kwa juu Mlimani City, kwa sababu anarudi kwenye huduma Morogoro, mimi nabaki hapa, lakini alikuwa anatamani kabla arudi Morogoro awe amenikabidhi ile ramani.
Mm. Wow. Mm.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu mnaona wito ambao ameubeba akisukuma gospel katika umri ule wa vijana, ina inspire.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi kumwalika Pastor Tony aje hapa, ningeweza kualika mimi na access na karibu viongozi wengi wa serikali wa nafasi mbalimbali, lakini nimemwalika Pastor Tony kwa sababu ninaujua mzigo wa injili ambao Mungu ameweka ndani yake, lakini pia ninawiwa kuhakikisha vijana ambao wamepewa neema ya kuhubiri Tanzania wanahubiri Tanzania, ni lazima wawe inspired.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Wow.
Kwa hiyo tunapo peana nafasi sisi kama vijana ambao tupo kwenye huduma, tunatoa nafasi kuinspire vijana wengine wengi waweze kufanya vizuri.
Mm.
Can you imagine?
Wow. Mm.
Tuna vijana wangapi wana miili mikubwa tu hawataki kuhubiri injili, lakini mwili wa Pastor Tony unauona ulivyo na anasukuma gospel.
Ni kweli. Nimeuona kwa kweli.
Hadi wenye miili mikubwa angeamua kusukuma gospel, si tungekuwa tuko mbali.
Yes. Mm.
Kwa hiyo sina excuse kwenye gospel, na ninao marafiki wengi nimewaalika, lakini nimempa tu heshima Pastor Tony ya hiyo siku kuwa mgeni rasmi. Lakini tutakuwa na maaskofu kama nilivyosema, wachungaji, mitume, manabii, walimu. Mimi ni mchungaji ambaye watumishi wa Mungu kwenye huduma zote ni marafiki zangu na watakuja hapa. Mnakumbuka last year wageni waliokuja kwenye huduma walikuwa wengi, na kuna watu wengine walimuona yule kiboko ya wachawi, na wengi wakasema kwa nini umemwalika huyo?
Yeah. Kiboko ya wachawi.
Nikasema hivi, tunapoandaa sherehe tunawaalika watu wote, tunawaalika watumishi wa Mungu wote mwenye nafasi na anakuja.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kuharibu sherehe kwa sababu eti kuna mtu anasema hiki na kile.
Yes.
So tumejipanga kwa ajili hiyo, na hakika itakuwa nzuri, itakuwa ya baraka.
Mm.
Mtu anisaidie tukuandaa nguo nyeupe, lakini ni ombi langu watu wanaojipanga kuja kwenye sherehe basi wasile huo usiku wake.
Yes.
Na mwisho tutakuwa na maandamano hiyo siku.
Mm. Yeah.
Tutakuwa na maandamano.
Maandamano. Yes.
Tutakuwa na maandamano ya amani.
Okay.
Hatutakuja hapa kimya kimya.
Mm.
Tutakutana. Unaona hii barabara ya lami inaenda inaanzia Kagera pale.
Yes.
Inaunga pale Kagera mwendo kasi.
Yes.
So tutaanzia pale tukiwa na gari lenye muziki, tukiwa na matarumbeta, tukiwa na kwaya, tukiwa na waimbaji.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Tuandamane barabara nzima hii tukija hapa kwenye ufunguzi wa eneo hili kwa ajili ya ibada.
Kuja.
Kwa hiyo nawaalika watu wote siku hiyo.
Hongera sana Bishop Emmanuel Mgaya, lakini watu wanatamani kujua kanisa lako litabase kwenye mambo pia, kutakuwa na vitu kama mafuta, maji, ili vijana wajiandae, simenti au mchele wa upako.
Asante.
Nini ambacho unategemea au maono yako hasa wewe yamejikita kwenye maombi tu, hakuna kitu kingine ambacho watu wanaweza wakatumia wakiwa majumbani?
Bahati nzuri au bahati mbaya, mimi Mungu aliniita tu kuhubiri neno lake.
Yeah.
So mimi ninahubiri neno la Mungu.
Mm.
Na mimi najua Mungu alijua. Kwa mfano mimi Mungu angenipa maono ya mafuta, anajua ningeuza.
Mm.
Yaani ningeuza kabisa mafuta kwa sababu hiyo Mungu akaona mimi si
Kwa nini yasiwe maono ya mchele wa upako? Kwa sababu pia unalima mchele.
ni kweli.
Eh.
Na ninatamaniji kama Mungu angenisikilizisha labda aniambie kuanzia leo ule mchele huo wa upako huo, si unaelewa mchele pale kwetu sisi ni kama mafuta kwenye vituo vya mafuta, hauwezi kuisha, lakini bahati mbaya hajasema pia mchele wa upako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tutakula wali kutoka kwenye mchele wa kawaida.
Yeah.
Hapa ni neno la Mungu kwa kwenda mbele, ni maombi kwa kwenda mbele.
Mm. Mbele. Yes.
Kwa kadri ambavyo Mungu anaendelea kutuongoza na sisi tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Nikushukuru sana Bishop Emmanuel Mgaya.
Asante sana, nashukuru sana. Thank you.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, tumekuwa na siku njema kabisa na Bishop Emmanuel Mgaya. Kama anavyoona hapa na maandalizi yanaendelea, ni kusii tu usikose hiyo siku.
Hivi nilimpa nani?
Ni siku itakuwa fire babu kubwa, mimi mwenyewe nitakuwepo MC ndani ya nyumba na nitahakikisha hizi taarifa.